Hiyo mbuzi ilikuwa ya huyu mtoto wangu mtarajiwa Juma akizaliwa nimchinjie. Haya nauka nayo na vya vya. Vya sasa hiyo.
Rere na chebule jomba we, rere na chebule. Kanipiga migongoni mbalaga sina rere na chebule nzona we. Ah. Rere na chebule jomba we, rere na chebule mayo. Rere na chebule jomba we, rere na chebule. Ndanipiga migongoni mbalaga sina rere na chebule tawe nawe. Ah. Sande wewe. Umekujaje hapa wewe?
Nura. Yaani mpaka Kiswahili kimechange.
Nini?
Mpaka Kiswahili kimechange, Nura.
Natakaje?
Kuacha na mimba, imagine mpaka sasa uko na mimba. Yaani ina maana hela yenye alikuwa akikutumania ulikuwa ukipea na jamaa ili mfanye naye mapenzi. Si ndio?
Sasa wewe umeenda huko Arabuni huko. Sande umeenda Arabuni huko. Mmekaa huku Kenya miaka 3. Huji kabisa. Ulikuwa unataka izibe.
Haimaanishi kila anaenda mbio kutafuta maisha umfanyie unyama kama uliofanya wewe.
Mimi nimeshindwa kuvumilia mimi.
Kwa hiyo ina maana pesa zote zilikuwa kutumania, ilibidi ununue mume.
Pesa gani? Pesa gani wewe Sande? Pesa gani?
Ujue.
Una pesa wewe?
Nura, pesa ilikuwa zaingia kwa nani hapa?
Ah, wewe usinisumbue, mimi sijui mimi. Sio kama nitumie simu yako unanitamini mpenzi wako.
Mahali kwenye nilikuacha pia bado sahi hata kuko empty. Kila kitu uliuza ukaamua kuja kukaa na jamaa mwingine porini huku. Huku ni wapi?
Amka uende zako wewe. Amka uende zako. Mume wangu akuja kuvuta hapa Sande.
Nipe pesa zangu. Sitaki hata mapenzi na wewe tena. Nipe pesa zangu.
Amba una wazimu wewe. Wewe una wazimu wewe.
We barabara we. We barabara unatoka wapi wewe? Umetoka wapi unkuja unkana mke wangu huntoka wapi wewe? Hata sikujui wewe. Hukai huku wewe. Umetoka wapi wewe?
Sikiza bro. Ukikuwa mwanamke wajua vizuri. Huyu mwanamke amekulia hela yangu nyingi sana.
Ah, we simtatize. Huyu ni mke wangu, mamake zima zima Juma mtarajiwa pale. Wewe hata umuone na kiumbe yule, wewe unaongea maneno gani wewe?
Sikiza bro. Sikiza hela, kwanza angalia hela nilikuwa nikutumania bro.
Nura Yusuf.
Amba majina kufanana na mume wangu.
Ah.
Majina kufanana amba.
Haya mke wangu ashasema mkasa wangu akigomba kasema kamala. Majina ufanana. Wewe unasemaje ni yeye? Wamjua kwanza huyu wewe?
Najua bro.
Huyu nimetoka naye mbali.
Simjui, simjui kabisa.
Sawa, kama ulitoka naye mbali.
Ngoja, ngoja, nyamala, nyamala.
Simjui mimi, simjui.
Mke wangu wamjua huyu?
Simjui kama umetumwa wewe.
Ah.
Au umetumwa wewe, umetumwa wewe,
Nura unijui mimi? Nura unijui mimi?
Waitwaje?
umetumwa nani wewe?
We barabara waitwaje wewe?
Wewe si ndio Nura Yusuf? Unijui leo hii wewe?
Sasa mtu amekwambia majina ufanana, majina ufanana.
Sikujui, sikujui kabisa.
Ah. We zeumu ama nini we?
Sikilizeni, sina mambo mengi, nipeni hela yangu.
Ah, we ndakwenda hutu we watu animaki osinya.
Pesa gani?
Ndio nini hiyo?
Ndakufanya kitu kibaya watu wanimaki wote hawa. We usijifanye muhuni wa tauni ukafikiri hapo umefika. Mimi nimekuwa muhuni zaidi ya wewe. Eh.
Wewe umeamua kunidhulumu, si ndio?
Nakwambia kaulize pale Nyali, kaulize Nyali. Wanamjua Juma, watakwambia. Uliza Likoni kituoni pale feri, wananijua.
Sasa sikiza, wewe baki na mwanamke bro, jumsha kulela zangu mpaka ameridhika. Sasa naona mpaka umempa zawadi mimba, si ndio?
Acha nichukue mbuzi wako nikatoe ile hasira yangu, maana ikiamua kukushika wewe kukukula takufanya kitu kibaya.
Wewe. Ah, ngoja barabara. Barobaro, ngoja. Barobaro, unaona hapa kila moja na pufya. Na usitake pufya zangu zipandishe, maana nikipandisha pufya zangu ndakulia uwe kama nyama.
Sasa ngoja nichukue huo mbuzi nione hizo kucha zako zitatoka wapi.
Wachukua mbuzi ya nani?
Bro, usione nimetulia ukaona mimi eti ni mjinga, unasikia? Naweza kufanya kitu kibaya, acha ile hasira yenye niko nao nitoe na huu mbuzi, tuwasikia? Usiniletee ujinga bro.
Ngoja. Sisi wanaume bwana.
Sasa kama wanaume acha tu niondoke. Wewe ndo mwanaume, wewe si ndo ulimpa bodi.
Ngoja. Huyu mimi nimekuambia, kwani mimi nakuelezea mambo huelewi? Huyu nimekuambia ni mke wangu. Eh? Mama yake Juma mtarajiwa. Wewe wasema amekula pesa zako vipi?
Sikiza, sikiza. Wewe si ni mke wako, si ndio?
Simumjui mume wangu,
Eh.
Si ni mke wako.
simumjui mimi, simumjui kabisa.
Eh.
Sawa, wewe sasa ndio uko na power bro, juu wewe ushampa mimba, mimi alikula hela zangu sijazaa na yeye, sawa?
Eh. Eh.
Baki na mke, mimi naondoka na ule mbuzi wako, nikatoa ile hasira yangu yenye niko nao, maana ninaweza kufanya kitu kibaya ile.
We barobaro we. We barobaro.
Wewe.
Wafanyaje? Hiyo mbuzi.
Wewe
We barobaro we. We barobaro, hiyo mbuzi. Sasa waenda nayo wapi?
Wewe mbuzi ya Juma ile anachukua anaenda na wapi?
Acha ile hasira yenye niko nao nikatoe na huo mbuzi, maana naweza kufanya kitu kibaya ile.
Hiyo mbuzi ilikuwa ya huyu mtoto wangu mtarajiwa Juma akizaliwa nimchinjie. Haya nauka nayo na vya vya. Vya sasa hiyo. Ah. Wewe yote umeleta wewe. Sijui huu barobaro umetoka wapi. Yote umeleta wewe. Simjui maana yule barobaro, lakini anavyoongea ni kwamba mwajuana.
Wewe gay wewe. Wanipigia kelele. Unanipigia mimi kelele?
Ah, basi. Wangu basi. Basi sipendi kukuudhi. Nilikwambia mimi sitaki kukuudhi. Samehe mke wangu. Samehe mke wangu. Sitaki ukasirike mke wangu.
Usinishike mimi.
Ah, mke wangu wewe una kiumbe hapa. Na mimi nikwambia hiki kiumbe sitaki ukitese.
Simjui yule mwanamume, simjui mimi, simjui kutoka wapi.
Tosha. Ushasema mjui, tosha. Nishakubali na hiyo. Sawa? Kasirike basi, ngoja nikulishe. Haya magoma. Kula, kula. Oh, mama ke Juma mzima.